Iran inakuwa ni timu ambayo imepokea mabao mengi ama imepigwa kipigo cha mbwa koko, tunaweza tukasema hivyo, ama kwa lugha nyingine yoyote ile, mara baada ya kupokea kichapo cha bao 6-2 dhidi ya timu ya taifa ya Uingereza. Jude Bellingham akifunga katika dakika 35 ya mchezo akiwapa uongozi timu ya taifa ya Uingereza, lakini Bukayo Saka pia naye akawa amepiga bao katika dakika 43 na 62, Raheem Sterling akiwa amepiga bao katika dakika 45, huko Marcus Rashford dakika 71, halafu Grealish dakika 89, wakati wao pia wakifanikiwa kupata mabao mawili kupitia kwake Taremi dakika 65 na dakika ya 90. Achana na hayo, kuna kile ambacho kimetokea na nimeona pia gazeti la The Mirror la Uingereza limeandika kuhusiana na Iran, wachezaji wake kukataa kuimba wimbo wao wa taifa. Imeleta gumzo kidogo hivi, lakini Mirror wao wameandika, wanasema kwamba hii inatokana na kile ambacho wao wameamua kukionesha kwa maana ya kupinga kinachoendelea katika taifa lao la Iran. Itakumbukwa Iran mpaka sasa hali si shwari sana kutokana na kugubikwa na maandamano. Maandamano yamepewa jina la maandamano ya hijabu ambayo yalisababishwa na kifo cha Mahsa Amini, msichana ambaye alifariki katika mikono ya polisi akituhumiwa kuvaa mavazi katika mtindo usiopendeza, mavazi ya hijabu. Na hapo ndipo sasa maandamano yakaanza kuzuka, watu wakidai haki, wakitaka kujua kwa kina ameuawa uawa vipi na uvaaji huo ni upi. Baadhi ya wasanii, baadhi ya wachezaji nao pia wamekumbwa, wengine wamekamatwa wakihusishwa na uungaji mkono wa maandamano hayo ambayo yameendelea kuchochea ghasia kila kukicha. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimesababisha wachezaji wakawa wamegoma kuimba wimbo wao wa taifa.